Pili, cha tatu, cha ile sehemu nne, hali nne, misimu minne ambayo Mungu ametupa. Kwa tunaingia katika kipindi cha tatu cha miezi mitatu, ni kipindi cha baridi kwetu. Wanaosoma jiografia wanajua hilo. Kwanza kabla sijaleta somo ya leo, pokeeni salamu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel, anawasalimu.
Amen.
Amekwenda kuhudumu kule kwa Sadala, kwa kanisa lile ambalo mke wake ametoka. Amina.
Amina.
Leo ameenda kuhudumu huko. Kwa hiyo mko pamoja na mimi.
Amina.
Tumekwaya? Nimekwaya? Hapana. Basi tuingie katika somo la leo. Tuingie katika somo la leo. Somo hili lina kichwa kinachosema tua mizigo mizito ya maisha kwa Yesu upate pumziko. Tua mizigo mizito ya maisha kwa nani? Kwa Yesu upate pumziko. Na mistari kadhaa ya kusimama na fundisho hili katika kile kitabu cha Matendo cha Mathayo Mtakatifu. Alikuwa mtoza ushuru huyu, ile sura ya 11 na ule mstari wa 27 mpaka 30. Mathayo Mtakatifu, Injili ya Mathayo katika ile sura ya 11 27 30, na kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Waebrania 12 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, nitakwenda kusoma nikianza na Mathayo katika ile sura ya 11 mstari wa 27. Biblia inasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Huyu ni Yesu anayesema hivyo. Wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Ndipo Yesu akasema katika mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Haleluya.
Amen.
Nanyi mtapata raha nafsini. Haleluya.
Amina.
Mkipata pumziko kwa Yesu mnapata nini? Raha nafsini mwenu. Hiyo inapendeza, eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waebrania naye anasema nini? Basi na sisi pia 12 kwanza ile anasema, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na twende na tuweke mbali au tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyoweka mbele yetu. Haleluya. Tuweke wapi kando mizigo yetu? Tuweke kando. Anapozungumzia mashahidi, sura hii ya 12 ni matokeo ya ile sura ya 11. Ukisoma sura ya 11 Waebrania, ni sura ambayo inazungumza kwa habari ya imani. Nasema kwa habari ya imani, na kuna watu wengi pale ambao sura hii inawazungumza, wakina Ibrahim, wakina Noha, yani Nuhu, Yusufu na wengine wengi. Hiyo sura inazungumza. Ndio maana nasema tumezungukwa na nini? Na wingu kubwa la mashahidi. Haleluya.
Yes.
Ya wana ushahidi mzito. Wana nini?
Katika maandiko haya yanazungumza juu ya mizigo mizito. Juu ya nini? Mizigo mizito. Na kupitia maandiko haya sasa kuna mambo mbalimbali ambayo tutakwenda kujifunza kama Yesu alivyosema, mkajifunze kwangu. Amen. Tunakwenda kujifunza ili tuweze basi tutoke, tuweze kutua nini? Kila mzigo mzito ambao tumebebeshwa. Mizigo mizito katika maisha. Upate nini? Pumziko na uwe na raha kwenye nafsi yako. Mungu anatupenda, eh? Haleluya. Sasa basi, ili basi tuweze kuyafikia yote hayo, jambo la kwanza ambalo tunafundishwa au tunapata kujifunza kwa Yesu ni kumjua Baba. Ni kumjua nani? Baba. Ili umjue Mungu ni lazima upate ufunuo. Ili umjue nani? Mungu. Bila ufunuo huwezi kumjua Mungu. Ndio maana nasema Mungu anajifunua kwetu. Sasa ufunuo wa kumjua Baba, wa kumjua Mungu kama Baba, ufunuo tunaopata kwa mwanae Yesu Kristo. Haleluya. Kwa kuwa mwanae ndiye anayemjua nani? Ndiye anayemjua Baba. Mimi ni baba. Fred ni mtoto wangu. Amen.
Amen.
Yeye anaweza kuyaeleza mambo ya kwangu mimi. Anajua baba ni mtu mwenye hasira, baba ni mtu mwenye tabia gani, yeye anaweza kusema. Ukifanya hivi anachukia, ukifanya hivi anafurahi. Sasa Yesu ndiye anaweza kutueleza baba yake, Mungu Baba yuko vipi. Ndio maana anasema atalifunua hilo kwetu sisi. Kwa yoyote anayefanya nini? Aliyependa kumfunulia. Amina.
Amen.
Ndio maana akasema katika mstari wa 27 kwamba hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila nani? Ila mwana, na yoyote mwana apendaye kumfunulia. Sasa ufunuo huo tunaopata kwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anaweza kutufunulia. Roho Mtakatifu ni roho wa ufunuo. Roho Mtakatifu ni roho wa nini? Wa ufunuo. Ndivyo Waefeso wanatuambia katika Waefeso 1:17. Utupe sisi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kumjua nani? Kumjua Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayemfunua Mungu Baba kwetu, ndiye anayemfunua Mungu Mwana kwetu. Na yeye ndiye anayejifunua yeye mwenyewe kwetu. Haleluya. Yaani Roho Mtakatifu. Sasa kwa ufunuo huo sasa ndipo tunaweza kupata nini? Hekima na ufahamu wa kumjua Mungu. Ndio tunaweza kupata nini? Ufahamu wa kumjua Mungu. Ufunuo ambao ni neno la Mungu linalofunua mapenzi ya Mungu kwetu, hekima ya Mungu. Yesu Kristo ni hekima ya Mungu. Kwa hivyo ukijumlisha hivi tunapata ufahamu. Na ufahamu ni nguvu. Roho Mtakatifu anaitwa pia ni roho wa ufahamu. Tukiona Isaya ile 11 mstari wa 2. Roho Mtakatifu roho wa nini? Wa ufahamu. Ndiye analeta ufahamu huo kwetu sisi. Na Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha pia. Anatufundisha nini? Anayefundisha neno la Mungu. Napokaa hapa, kwa kuwa nina Roho wa Mungu ndani yangu, ndio maana naweza nikayazungumza haya ninayozungumza.
Amen.
Haleluya. Mimi ni kinywa, mimi ni chombo tu. Mimi ni chombo. Sasa neno la Mungu likifunuliwa kwako. Neno la Mungu ndio nini? Likifunuliwa kwako. Neno la Mungu limebeba kweli ya Mungu. Na ndio maana anasema ukiijua kweli. Ukijua nini? Kweli. Na neno lako ndio kweli. Na ukijua hiyo kweli unawekwa huru. Amina. Unawekwa huru, unaondolewa ile mizigo mizito ambayo umeibeba. Unakuwa huru kutoka kwenye mizigo nini? Mizito. Haleluya. Lakini pia Roho Mtakatifu ni roho wa mwanae. Unajua Roho Mtakatifu tunasema kuna majina ambayo yanahusika, Roho yanahusika na Yesu, na yale yanahusika na Mungu Baba, na yule ambaye anaeleza kazi za Roho Mtakatifu. Na moja ya majina ambayo yanajihusisha na Yesu Kristo ni anasema ni Roho wa Kristo, Roho wa Yesu Kristo na Roho wa mwanaye. Amina. Roho wa mwanaye. Kwa hiyo Mungu amemtuma kwetu. Tukisoma amemtuma huyu Roho wa mwanaye ili aliye ndani yetu Aba, yani Baba. Tunasoma hiyo katika Wagalatia ile sura ya 4. Wagalatia sura ya 4 na ule mstari wa 6 na 7. Biblia inasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliye Aba, yani Baba. Kwa hiyo kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. Amen. Umrithi kwa nani? Kwa Mungu. Sasa kwa sisi kumjua Mungu kama Baba. Sasa kwa sisi kumjua Mungu kama Baba, tunapata ile fursa ya kumwendea Mungu kama watoto wake. Amina.